Na hapa mbele yenu nina mti wa aloe vera. Aloe vera hakuna asiyeujua. Ukiwa ujue aloe vera basi utakuwa mtu gani? Huu mti ni wa aloe vera, na mti huu ni miongoni mwa mti wenye maajabu mengi mengi sana, mengi mengi sana. Sasa leo nakufundisha dawa eh? Kama mtoto wako usiku analialia, anasumbuliwa sumbuliwa, anastuka stuka usingizini, eh? Na mtoto ambaye anachezewa mara nyingi, anakojoa saa 11, saa 11 ndo anakojoa, eh? Ama muda mwingine mtoto mpaka asubuhi analala akojoi kabisa. Unafurahi mwanangu huyu msafi akojoi. Kawaida ya mtoto usiku lazima akojoe. Yaani mtoto wako ukimwona saa 7 kakojoa, saa 8 kakojoa, tambua huyu anajilinda mzima, kwa sababu siri ya vitu vibaya huwa vipendi najisi, havipendi mkojo. Na nitakuja kuelezea mkojo. Ndio maana ukienda nyumba ya mchawi, mtoto wako akiwa anakojoa kojoa, hiyo nyumba basi itakuwa vita. Kwa sababu vitu vingi vibaya havipendi mkojo. Majini mengi hapendi mkojo. Kwa hiyo utapotambua kwamba mwanao akojoi usiku, jua mtoto huyo anachezewa, ima anachukuliwa kichawi, ama ima kuna michezo inayofanyika. Kwa hiyo mtoto wako akojoe. Sasa leo nakupa KINGA KABAMBE. Utapotambua kwamba kuna viashiria vyovyote vya mtoto wako kuchezewa na wanga, chukua miba ya aloe vera hii hapa hii. Njoo hapa kuchuma kama hivi miba yake, ichuma hii miba yake hii, nyofoa kama hivi unavyoiona. Chukua miba hii 7. Ukishachukua miba hii 7, nenda kaiunguze. Ukishaiunguze ikange kange tu kwenye chungu ama sufuria uiunguze. Kisha uitwange twange miba. Ukishaitwanga twanga hii miba tayari, chukua sasa, chukua mkaa ule, twanga pamoja na miba hii. Pata mkaa twanga pamoja, pata na kitunguu saumu kile kiunguze nacho. Twanga miba hii 7, twanga mkaa, twanga na kitunguu saumu punje moja. Funga na kitambaa cheusi, mfunge mkono wa kushoto mwanao, ama mfunge kiunoni. Basi mtoto wako atakuwa salama salimini, hatochezewa na wachawi. Yaani ukimwona mwanao tu akojoi, jua tayari anachezewa na wachawi. Hii inakupa kinga, mkinge mwanao. Kama utaona la unashindwa kumfunga kuonekana na milizi, basi kuna dawa za kunywa ambazo unatakiwa umnyweshe mwanao ili epukana na kuchezewa. Ukimwona mwanao akojoi anakojoa mpaka saa 11, basi jua anachezea. Au wewe mwenyewe mtu mzima, yaani uende utoki nje mpaka saa 11, jua tayari watu washakuwahi. Kwa hiyo kwa shida yoyote usikose kupiga simu hiyo kinga ya mtoto. Sawa.